Babe. Hizi nywele kumbe ndo umekuza hiyo.
Kwa hiyo unaamua kunicheka, si ndio? Alafu
Kucheka vipi?
leo unataka nini?
Kwani
Sio kawaida yako kunichana nywele mimi.
mara moja moja kumtengeneza mke wangu sio mbaya.
Wewe kuna kitu unataka sio bure wewe.
Hamna.
Hamna nini?
Kawaida tu naamua na mimi nimsaidie tu mke wangu.
Amani ya ndoa imepotea.
Ehe. Vipi tena na wewe? Mbona mabegi usiku huu kwenye nyumba za watu?
Ulijua sitakuja eh?
Kuja wapi? Miezi 7 sina taarifa zako. Wala zangu hujui chochote. Wewe si uliondoka hapa kwa matambo wewe. Utemi mate sijui nini, mamako anataka wajukuu. Kwa hiyo waliokupa huko mimba wameshindwa kulea, umeamua ilete tena hapa. Si ndio? Mebo. Beba mabegi yako, ondoka kwangu.
Nimekuja hapa ili tuweze kulea wote huu ujauzito. Kwa sababu kulea peke yangu siwezi. Yaani haiwezekani mimi nipo kijijini nateseka na huu mzigo, alafu upo huko mjini yani umejiachia kwa raha zako zote. Baba ndo nishakuja hivi.
Mimba kivipi tena? Wewe si uliondoka hapa una mimba? Na ulikuwa unalalamika, oh utemi mate sijui nini, mamako anataka wajukuu. Sasa kulikoni tena saizi unarudi na mimba unasema sijui. Mebo usinivuruge. Please, beba mabegi yako uondoke.
Bwana, hebu usinichoshe mwenyewe nishajichokea.
Mebo. Tafadhali beba vitu vyako ondoka. Sitaki ugomvi na wewe.
Wewe unashangaa nini? Hem, chukua mabegi yangu na upeleke ndani. Huyu nani kwanza? Hao ndo mfanya kazi.
Mebo jiheshimu. Jiheshimu tafadhali. Baby.
Niache.
Tafadhali punguza hasira tuweze kuzungumza. Nitakueleza kila kitu.
Unieleze nini? Huyu mwanamke ni kichaa.
Ameacha nyumba ngapi mpaka anafika hapa? Ameacha wanaume wangapi? Wewe wakuniletea mimi mwanamke mwenye mimba nani?
Baby.
Usiongee. Najua kwa sababu gani umeshindwa kunivumilia mimi kisa sipati mtoto mpaka ukaamua kwenda kunitafutia mimba na kuniletea nyumbani. Kumbuka haya yote mimi sijapanga, amepanga Mwenyezi Mungu. Wewe sio kunifanyia hivi.
So,
Niache.
unataka kufanya nini sasa?
Niache.
Unataka kufanya nini sasa?
Nimemisi chumba changu.
Hivi unataka nini wewe kwenye maisha yangu?
Unataka unipige wakati unaona kabisa nimebeba kiumbe chako? Aya, nipige. Nipige sasa nakwambia.
Dad, Dad. Naomba tuongee tafadhali.
Uzungumze na mimi nini? Maumivu gani ambayo wewe bado hujanipa mpaka sasa hivi?
Walau dakika moja tu tuweze kuzungumza please.
Mara ngapi wewe nimekuomba uvumilivu? Wa kuvumilia hata dakika moja tu umeshindwa.
Sikulipanga ile lakini Darling. Sikujua Mebo atakuja na mimba. Please, naomba dakika moja tu tuweze kuzungumza baby. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, utanielewa.
Alafu bado unaniletea mwanamke mwenye mimba nyumbani kwangu.
Baby, naomba tuzungumze kwenye hili please. Usiniache hivi.
Mimi nilikuwa mke wako, rafiki yako wa karibu, mtu unaniamini. Leo hii umeishusha thamani yangu. Kwa nini umeshusha na thamani yangu kiasi hichi?
Uko sahihi kwa kile unachokisema, lakini tafadhali naomba tukae chini tuweze kusort out. Please baby. Nakuomba. Just a minute.
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu nipate mtoto. Wewe unaenda kuzaa nje kweli?
Darling, tafadhali. Just a second, naamini tutaelewana.
Okay. Nakusikiliza.
Naomba tukae tafadhali.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka
Darling, naomba nikuelezee kila kitu.
Endelea.
Mebo alikuwa mpenzi wangu kabla sijakuoa. Na tulivyoachana nilijua kila kitu kimeishia pale.
yote sababu.
Mebo, tafadhali, please.
Kingo, nimechoka. Huu ni mwaka wa tatu sasa, kila siku unanipa ahadi kwamba utakuja nyumbani. Kila siku unaniambia subiria kidogo, subiria kidogo. Lakini mpaka sasa hakuna la maana yote ambayo limewahi kutokea. Tafadhali niache niondoke. Mimi siwezi kuishi haya maisha. Siwezi tena kuendelea kuishi na wewe. Mamangu anataka niolewe. Mamangu anataka nimzalie wajukuu. Lakini mpaka sasa hakuna kutema mate wala kichefuchefu. Tafadhali Kingo, naomba niache niondoke.
Mebo, ni kweli unachokisema, lakini please, ukiondoka unaniacha na nani? Wewe mwenyewe unaelewa ni hali ya mpito tu. Vitu havijakaa vizuri, vikikaa vizuri mimi nitaenda nyumbani kujitambulisha. Mimi mwenyewe napenda tuishi formal. Kila kitu kiwe bayana, wazazi wako wanijue, wazazi wangu wakujue. Hivyo please, nivumilie walau kidogo.
Nimechoka na ahadi zako za uongo Kingo. Kila siku unaniambia hivyo hivyo, lakini hakuna la maana ambalo limewahi kutokea.
Baby, please.
Nini niache?
Mebo, tafadhali mama, usiniache. Napitia wakati mgumu sana na wewe ndo faraja yangu, nategemea. Please. Naomba univumilie walau kidogo tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Uvumilivu wangu umefika kikomo. Tafadhali naomba uniache niondoke.
Mebo, Mebo, please. Mebo. Mebo. Alivyoondoka sikujua kama alikuwa amebeba ujauzito.
Yaani mimi niko busy namuomba Mungu nipate mtoto, kumbe mwenzangu ushapata mtoto nje ya ndoa.
Sijakusaliti darling, tafadhali naomba uniamini. Please baby. Nitaongea na Mebo aondoke, asiishi hapa milele.
Yaani bado natakiwa kulea mimba ya usaliti wako? Ah, hapana. Hapana.
Sio usaliti. Pili, ile ni damu yangu. Nakuomba uweze kukubali tukae naye hapa kwa hii miezi michache mpaka atakapojifungua. Then akijifungua tu ataondoka. Na kwa pia tafadhali naomba unikubalie kwa hili. Naomba tuweze kupita kwa hili pamoja. Please.
Nakusamehe kwenye hili. Sio sababu ya mimba, sababu nakupenda.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazunguka kuepuka ukweli huu. Amani ya ndoa imepotea, furaha imegeuka ndoto, yote sababu ya kijacho, Yote sababu ya kijacho.
Baby, mimi naenda kazini. Tafadhali naomba uwe mvumilivu kwa chochote kile kitakachotokea.
Unaniachaje peke yangu? Alafu unajua hali ya huyu mwanamke hapa ndani. Mimi sijui kama nitaweza.
Mke wangu, leo nitajitahidi niwahi kurudi nyumbani. Alafu pia hii hali ni ya muda tu, itapita. Sawa. I love you.
I love you.
Mimi naenda.
Bye.
Unaondokaje bila kumwaga mtoto wako?
Ndio namwagaje sasa?
Kwa hiyo hujui namna kumwaga mwanao?